Sana, zuri sana la uwakili, na tumekuwa na masomo ambayo yamebadilisha mtindo wetu wa maisha. Mungu kwanza, Mungu kwanza. Nilikuwa nafikiri kwamba nimesikia sauti zingine zinagongana. Ningesema wale ambao hatukufanikiwa kufika. Kwa hiyo tunasema Mungu kwanza, mengine. Lakini somo hili limekuja kwetu likisema Mungu kwanza, mtindo wangu wa maisha. Mtindo wangu wa maisha. Amina. Haya masomo yamekuwa kwa kweli ni mazuri sana, na leo ni hitimisho la haya masomo, ikiwa ni siku ya 8 ya mfululizo wa masomo ambayo tumejifunza. Sasa nitakwenda kwa haraka sana, hata niongee sentensi moja kwa yale ambayo tumejifunza. Maana muda, tulisema muda ni ukuta. Wale tuliokuwepo tulijifunza kuhusu muda, na tukasema muda unatumika ukiwa na maneno mengi sana ndani yake, na mojawapo tukasema muda ni ukuta, ukipigana nao. Hello, muda ni ukuta, ukipigana nao. Sawa. Leo ni siku ya Sabato na mambo yetu ni mengi na sitaweza kuyasema yote, lakini katika juma zima hili tumekuja kujifunza mambo matatu, ama tulijifunza mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza kabisa tulijifunza kitu kinachoitwa fahamu. Tumekuja hapa ili kufahamu kwamba tuko ndani ya kanisa la Mungu kwa makusudi, sio kwa kupenda kwako au kwa kupenda kwangu, ila tumekuja kwa makusudi ya Mungu aliyetuwezesha kuja katika nyumba yake ya ibada. Na pia tuna wajibu wa kufanya. Tunapotambua kwamba tumeitwa kwa makusudi, tumekuja kufanya nini ndani ya kanisa la Mungu? Mungu ametuita ili tuweze kuifanya kazi yake, tukiachana na ubinafsi, lakini kufanya kazi ya Mungu. Jambo la pili, tulijifunza kwamba tumeitwa kuwa wanyenyekevu, kwamba kila siku ama kila Sabato ama kila katikati ya juma tumekuja kwa unyenyekevu mbele za Mungu, tukitambua kwamba tuna wajibu wa kufanya kwa Mungu wetu. Na hivyo basi hatuwezi kuja kwa Mungu tukiwa na machachari yetu. Tunapoingia katika nyumba ya ibada, tunaingia kwa unyenyekevu. Na jambo la tatu, tulikuja kujifunza kwamba tumekuja kujitoa. Haleluya. Na tumekuja kuyakabidhi maisha yetu kwa Bwana ili mwishowe Mungu aweze kutuhakikishia ushindi. Pia tulijifunza uwakili wa Kikristo. Uwakili wa Kikristo unahimiza kuwa mwanafunzi wa Kikristo. Na pia huu uwakili ambao tumekuja kujifunza, tuliona kwamba unaenda mbali zaidi ya shughuli za utoaji wa fedha. Kwa kweli ni rahisi sana kutoa rasilimali zetu wakati zinapohitajika. Maandiko yanafafanua dhana ya mwanafunzi wa Kikristo, yakituhimiza kufuata wema wa Kristo. Tumeitwa kuonyesha uaminifu mkamilifu kulingana na Yesu. Wanafunzi wa kweli huja kwa gharama. Ili wewe mwanafunzi wa Kristo, gharama yake sio ndogo. Lazima ukubali kujikana nafsi. Unapoamua kujikana nafsi, unakuwa umekubali kutenda yale yaliyo maagizo ya Kristo. Haleluya. Na tumekuwa tukijifunza pia Lishe bora, tule chakula kamili, tule matunda kwa wingi, mboga mboga, protini zisizokuwa na mafuta. Na pia tuliweza kujifunza namna ya kunywa maji. Wale tuliohudhuria tulijifunza kwamba kuna wengine huwa hawanywi maji, hanywi maji kabisa, yaani anakunywa maji pale tu anapoambiwa kunywa vidonge. Lakini somo hili likatufundisha kwamba tunapaswa kunywa maji. Maji ni kitu muhimu sana katika afya zetu. Na pia tukajifunza namna ya kutenga muda wa kufanya mazoezi. Hatukuishia hapo, tukajifunza kuhusu karama na talanta. Na tukajifunza kwamba kuna karama ni ule uwezo ambao Mungu anampatia mtu ili aweze kufanya kazi yake. Na talanta tukajifunza ni uwezo ambao pia Mungu anampatia mtu, anazaliwa nao, yaani iko ndani yako. Ndiyo maana ya talanta. Na tulijifunza kwamba karama na talanta vinafanya kazi kwa pamoja, hivi havitengani. Na pia tukaenda tukajifunza kuhusu wakati na dakika. Na tukajifunza kwamba kuna wakati wa Mungu unaoitwa Kronos. Hii ni lugha ya Kiyunani ama ya Kiebrania. Tukajifunza kwamba Kronos ni wakati wa Mungu, na wakati huo huo unaitwa samani. Kronos ni wakati wa nani? Wa mwanadamu. Na Kairos ni wakati wa nani? Wa Mungu. Na tukajifunza kwamba wakati wa mwanadamu ambaye ni Kronos, unaweza kusema kwamba nitakapofika umri wa miaka 20 natamani kuoa. Lakini Mungu anasema utaoa utakapokuwa na miaka 40. Kronos anasema nitakapofika miaka 70 nataka niwe nina nyumba 7. Lakini Kairos anasema utakapokuwa na miaka 30 utakuwa na nyumba 20. Tumeelewana eh? Kwa hiyo zote zinazungumzia wakati, lakini ni wakati wa Mungu na wakati wa nani? Wa mwanadamu. Na wakati wa Mungu ama wakati wa mwanadamu, wanadamu tumepewa siku 6 za kufanya kazi. Na Mungu tunampa siku ngapi? Moja. Siku 6 fanya kazi, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa siku hiyo utende mambo yako yote. Watu wa Mungu, tulijifunza pia misingi kwa ajili ya utoaji wa zaka. Tukajifunza kwamba msingi wa kwanza ulikuwa ukisema Mungu ndiye mmiliki. Yaani wewe vitu unavyovimiliki utasema ni vya kwako. Ni kweli ni vya kwako. Whether ng'ombe, mbuzi ni za kwako. Lakini mmiliki mkuu ni Mungu peke yake. Haleluya. Jambo la pili, msingi wa pili, tulijifunza kwamba Mungu yuko sahihi. Na Mungu yukoje sahihi? Pale tunapomrudishia kile kilicho chake. Mungu ni mwanahesabu mzuri sana. Ndio maana hata tukiangalia katika kutoa zaka na sadaka tunatoa kwa asilimia. Si ndio eh? Mungu ametupa asilimia ndogo sana, asilimia 10 tu Atakavyotubariki. Na tukawa na somo pia zuri sana lingine lililosema maisha yaliyotumiwa kwa kazi ya Mungu. Na tukaona namna ambavyo tunapaswa kutoa maisha yetu kwa kazi ya Mungu. Na tukakutana na Mtume Paulo katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili mstari wa 8, Wakorinto wa pili 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5, jinsi alivyokuwa na kanisa la Wamakedonia. Hawa walikuwa maskini. Tena Paulo anasisitiza, anasema walikuwa maskini, tena maskini sana, lakini bado waliweza kumtolea Mungu. Mimi na wewe tumemtolea Mungu vya kutosha? Kila mtu anapotafakari katika mapato ambayo Mungu anampatia, unatoa iliyo halali ama unatoa kidogo kidogo na kutokufikisha kulingana na mapato yako? Tulijifunza pia kwamba tunapotoa mapato yetu lazima yawe na uwiano. Nimepata milioni 2, namtolea Mungu 20,000. Kuna uwiano, watu wa Mungu? Hakuna uwiano. Tulijifunza kwamba tunapaswa kuwa na uwiano tunapofanya kazi ya Mungu na kumtolea kwa uaminifu. Sasa somo letu la siku ya leo linasema wito wa haraka wa kumtafuta Mungu kwanza. Wito wa haraka wa kumtafuta Mungu kwanza. Maana hapa tumekuja kuutafuta kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu. Ndio maana lile fungu letu kuu limesema, bali utafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu. Mungu ametuita mchana huu wa leo ili tuweze kufanya kazi yake, tuweze kumtafuta Mungu kwa bidii sana. Ahadi ya Yesu ya hayo yote mtazidishia, sio kwa wale wanaomtafuta Mungu kwa njia zao wenyewe. Hatupaswi kumtafuta Mungu kwa njia zetu sisi wenyewe, bali tunapaswa kumhusisha Mungu katika maisha yetu ili tuweze kushuhudia mibaraka ya Mungu katika maisha yetu. Tunapaswa kumtanguliza Mungu. Kunamaanisha kwamba shughuli ya kwanza kabisa ya kila siku na lengo kuu la maisha ni kuutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Kunamaanisha utii kwa amri zake zote. Tunatambua kwamba amri za Mungu ziko ngapi? Ziko ngapi? Ziko 10. Hivyo hatupaswi kuchukua tu amri moja na kusema mimi nitaishi kwa amri hiyo moja. La hasha. Mungu anatuita mchana huu wa leo tuweze kutii amri zote 10 alizotupatia. Haleluya. Bila kuacha hata moja. Na Mungu huyu tunamtafutaje? Asubuhi na mapema. Tunaambiwa tumtafute nani? Tumtafute Mungu. Maana kama hata ndege wakiamka asubuhi wanaimba, tunawasikia eh? Hata ukichelewa kuamka unasikia ndege wanaimba. Na ukiwasikia wanaimba unajua kumefanya nini? Kumekucha. Lakini mimi na wewe ambaye Mungu ametupa utimamu mzuri kabisa, wakati mwingine tunajisahau. Tunakurupuka, tunaamka vitandani, hatumshukuru Mungu hata kwa usiku, kwa sababu sio haki yetu kuamka. Kuna marafiki zetu, ndugu zetu tuliagana nao usiku tukienda kulala, lakini asubuhi tuliambiwa kwamba wamefanya nini? Wamelala mauti. Hivyo basi pale tunapopata fursa ya kutafuta Mungu, tumtafute Mungu kwa bidii zote. Hebu tujifunze namna ya kuutafuta ufalme wa Mungu. Tunautafutaje ufalme wa Mungu? Ni pale tu mtu anapoelewa jinsi ilivyo hatari kuyaongoza maisha yake mwenyewe, ndipo anapoweza kuona faida na kupata furaha katika.
Saba za kuutafuta ufalme wa Mungu zikoje? Namna ya kwanza, ushirika wa kila siku pamoja na Mungu wetu, na hii inafanyika kwa mtu binafsi, kwa kundi ama kwa jumuiya fulani. Tunakuwa na utaratibu wa kuanza na nani? Na Mungu. Jambo la pili, kutembea na Mungu. Hii inajumuisha mazungumzo yasiyokoma na Mungu. Yaani usiishie kuomba asubuhi tu, hata unapokuwa kwenye shughuli zako, mtafute Mungu, ongea na Mungu. Wakati mwingine sio lazima uongee kwa sauti kwamba Baba nakuja kwako. Kuna yale maombi ya kimya kimya, si ndio? Eh? Ongea na Mungu wako hata unapotembea, unapofanya kazi zako, uwe ofisini kwako, popote pale katika ofisi yako, ongea na Mungu wako, mwambie Mungu, nisaidie siku hii ya leo niweze kuwa mbaraka kwa watu wengine wanaonizunguka, kwa sababu uhai aliyokupatia Mungu ni ili pia uweze kuwahudumia wengine na si vinginevyo. Jambo la tatu, mtindo wa maisha na mazoea. Tunapaswa kujifunza namna ya kutanguliza sheria za Mungu badala ya matakwa, tamaa na matamanio binafsi, ikiwa ni pamoja na mavazi, mahusiano, fedha, chakula na ujinsia. Matendo yote ambayo ni hatari kwa mwili na yanaweza kudhoofisha mitazamo ya kiroho au kuafifisha huduma yoyote ambayo inapaswa kutolewa kwa Mungu yamesalimishwa kwake. Yale yote ambayo yatatuathiri, ambayo wakati mwingine tumevipa kipaumbele, tunapaswa kuvisalimisha kwa nani, watu wa Mungu? Kwa Mungu, ili Mungu aweze kubadilisha mitindo yetu ya maisha. Na ndio maana juma hili tumekuja tukimtanguliza Mungu mtindo wangu wa maisha, ili Mungu aweze kubadilisha. Jambo la nne, maisha ya hisia. Unapokuwa na upendo, unapoomba msamaha na kuwa mwaminifu, hivi vyote vinatolewa kwa watenda dhambi wenzako, sio kwa sababu ya tabia nzuri, bali kwa kujisalimisha kwa Yesu na neno lake. Mchakato huu huanza katika familia moja na kuenea hadi kujumuisha wanadamu wote. Mungu hutupatia uwezo wa kutenda pale tunapomkabidhi Mungu maisha yetu. Anatufundisha kuwa na upendo, anatufundisha kuwa waaminifu katika jambo dogo mpaka lile jambo ambalo ni kubwa. Bila Mungu huwezi kuwa mwaminifu, huwezi. Yaani kuna vitu ambavyo utashangaa mwili unataka, lakini nafsi nyingine inafanya nini? Inakwambia mm-mm. Usipomwita Mungu utakuta ile sauti nyingine ya kukufanya uanguke katika dhambi ndiyo inayoshinda. Hivyo tunapaswa tuweze kumwita Mungu atusaidie ili tuweze kuwa na upendo, tuweze kuona namna ya kuwa na msamaha hata kwa wale wanaotukosea. Jambo la tano, huduma kwa Mungu. Shughuli zote za kila siku hutazamwa kama fursa za kuonyesha upendo wa Kristo, kuwanufaisha wengine na kuwaongoza katika kujifunza Biblia na kukubali ukuu wa Kristo. Tumeitwa kuwafundisha wengine, tumeitwa kuwahudumia wengine, sio wewe tu kwa sababu unafahamu neno ubaki nalo wewe kama wewe. Mungu mchana huu wa leo anatuita ili tuweze kutoa huduma kwa watu wengine wale wasiomfahamu Mungu. Huenda hata wengine wanamfahamu Mungu ndio, lakini kuna sehemu fulani ametetereka ama ameanguka. Ni kazi yangu, ni kazi yako kuwanyanyua kwa mkono wa kuume na kuwaambia, ndugu, Yesu anakupenda. Unapotiwa moyo na mshiriki mwenzako unajisikiaje? Jisikie kumtia.
Tunafahamu Mungu ni mmiliki wa kila kitu. Ikiwa ni mmiliki, na sisi tuna jukumu la kufanya. Kwa sababu ameahidi kutubariki, na sisi tunapaswa kutunza Sabato ya Bwana. Sabato inayotunzwa kuanzia machweo hadi machweo ya jua imetengwa kabisa ili kuimarisha uhusiano wa mtu na Mungu. Kanisa, mwili wa Kristo na wale walio katika uhitaji. Ijumaa hutumika kama maandalio ya Sabato. Na kama Ijumaa ni maandalio ya Sabato, tunapaswa kuitumia vizuri ili tusivunje Sabato ya Bwana. Jambo la saba, ibada ya kiroho ya fedha. Ukitambua kwamba kila kitu ni mali ya Mungu na kumkiri yeye kama mpaji na mtegemezaji, wale wanaotafuta kwanza ufalme wa Mungu husalimisha maisha yao yote ya kifedha kwa uongozi wa Yesu. Haleluya! Kwa hiyo haijalishi unapata nini, utasalimisha maisha yako kwa Yesu. Na unasalimisha kwa kutoa nini? Kutoa nini? Kutoa nini watu wa Mungu? Zaka na sadaka. Unasalimisha maisha yako kwa Yesu. Kwa kuwa mpaji wetu au mmiliki wetu ametupa, hivyo na sisi tunapaswa kurudisha iliyo yake. Hatupaswi kukunja mikono. Hivi Mungu akiamua kukunja mikono kwetu, tutapona? Hatutapona. Tunaitwa mchana wa leo turudishe iliyo ya Bwana. Hebu tuangalie mipango 11 inayoweza kutusaidia kupokea haki ya Mungu. Jambo la kwanza, jifunze kila siku Biblia na roho ya unabii. Wengi wetu katikati ya wiki tulisema hizi Biblia huwa tunazikung'uta siku ya Sabato. Hatuna muda wa kusoma Biblia. Tukijua kwamba tunaenda kanisani ndio tunazikung'uta nini? Vumbi. Sema hivi ile Biblia yangu iko wapi? Somo la leo linatuambia tujifunze kila siku Biblia na kusoma roho ya unabii. Jambo la pili, fuata kila sehemu ya maandiko. Yaani usiishie kusoma kakipengele kamoja tu ukakabeba hapo hapo kale kanakokidhi mahitaji yako ukaona hiyo tafsiri inakutosha. Biblia ni pana. Hata kuna mafungu leo ukiyasikia unashangaa, hivi hata hilo fungu liko kwenye Biblia? Kwenye Biblia kuna lile fungu linasema kunyoa nini? Kunyoa nini? Denge, si ndio? Lakini kama hujasoma Biblia utajua kuna hilo fungu? Huwezi. Yaani kuna vitu vingi sana ndani ya maandiko, na tunaambiwa fuata kila sehemu ya maandiko kwa kuyachunguza vizuri. Anatuambia epuka kurukaruka sehemu za Biblia ambazo huenda hauzipendi sana, kwa kuwa zinaweza kuwa na ujumbe unaohitaji zaidi. Yaani unarukaruka Kwa sababu unaona hili fungu linanigusa. Kama linanigusa hili naachana nalo. Fuata kila sehemu ya maandiko ili uweze kuwa kama Waberoya. Uchunguze maandiko vizuri zaidi. Jambo lingine la tatu, omba kwa ajili ya kupenda ukweli. Yaani muombe Mungu akusaidie upende ukweli. Unapoambiwa kwamba umekosea, kubali kwamba umekosea na ukubali kujifunza. Haleluya. Omba kwa ajili ya uwezo wa Mungu na akusaidie uweze kuchunguza mafunuo ya Mungu kwa akili isiyobagua. Jambo la nne, Tambua kwamba kuwa mwenye dhambi ni sharti kwa ajili ya wokovu, kama vile Yesu alivyokuja kuwaokoa wenye dhambi, sio wenye haki. Luka 5 mstari wa 31. Yesu amekuja kutufia sisi wa dhambi, amekuja kukufia wewe, amekuja kunifia mimi, amekuja kutufia sisi. Kwa hiyo unapoanguka, tambua kwamba umeanguka na umwombe Mungu akupe ujasiri na nguvu za kujirudi ili urudi katika kundi lililo salama. Jambo la saba, kuungama kila siku. Kuungama dhambi mahususi kila siku kama unavyokumbushwa na neno la Mungu na Roho wake. Yohana wa kwanza 1 na ule mstari wa 9. Je, kuna wajibu wowote unaojulikana ambao siufuati? Je, ninaitunza Sabato ipasavyo? Ni swali la kujihoji kila mmoja wetu aliyeko hapa. Je, kuna zaka ambayo bado haijarudishwa kwa Mungu? Unajua mapato unayoyapata. Na ikiwa mapato unayoyapata, je, unairudisha yote iliyo ya Mungu? Ama umeamua kuwa kama Anania na nani? Na Safira. Ukisema kwamba hii ndio yote niliyoyapata, lakini kumbe kuna mapato yako mengine ambayo hutaki kuyaleta kwa Bwana. Jiulize ikiwa unarudisha vyote vilivyo vya Mungu. Jambo la nane, rekebisha kisicho sahihi. Kwa neema ya Mungu, amua kurekebisha kile ambacho si chema machoni pake. Waefeso 2:8 mpaka mstari wa 10 na Wafilipi 4 mstari wa 13. Amini katika msamaha wa Mungu. Jambo la tisa, mara tu dhambi inapoungamwa, amini kwamba yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kusafisha na udhalimu wote. Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9. Amini unapokosea, amini kwamba Mungu anasamehe. Haleluya. Usisikitike, usinung'unike kwamba sasa mimi nimekosea, nimetenda dhambi na Mungu hatanisamehe. Mungu wetu si muongo, wala Mungu wetu sio Mungu mwenye kigeugeu. Mungu anaposema kwamba nimekusamehe, amefanya nini? Ametusamehe. Jambo la 10, usitumainie hisia zako mwenyewe. Kama baada ya kuungama dhambi zako bado unahisi zinakulemea sana, soma Yohana wa kwanza 3 mstari ule wa 20. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu kwa namna Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye ajua yote, je, inafaa kutumaini zaidi hisia zako kuliko neno la Mungu? Wakati mwingine tuna mizigo ndani ya mioyo yetu mizito, mpaka unasema hili sidhani kama Mungu anaweza kunisamehe. Hakuna jambo gumu kwa Mungu. Mungu yuko tayari kutusamehe. Haijalishi umetenda dhambi kubwa kiasi gani. Unapokwenda kwa Mungu kwa dhati, kwa moyo wa unyenyekevu na kutambua kwamba umekosea, Mungu yuko tayari kutusamehe. Hivyo usiusumbue moyo wako kuutwisha mzigo ambao utakupa shida bure, na hatimaye unaweza kuugua hata magonjwa ya moyo. Mwachie Mungu, tambua kosa lako na usirudie kosa lako tena. Jambo la 11, omba kwa ajili ya kuwasamehe wengine. Hapa ndipo mtihani mkubwa pia ulipo. Mara nyingi tunatamani sisi tunapokosea au watu wanapotukosea watuombe msamaha, lakini inapofika sisi sasa Mchana huu wa leo, ili tuweze kwenda vizuri, tusameheane. Wakati mwingine kuna magomvi mengi hata ndani ya kanisa. Huyu anamchukia huyu, huyu anamsengenya huyu, huyu analeta maneno haya, huyu anafanya hivi. Na wakati mwingine hata sisi Wakristo tunaambiana sitaki kumuona kwa jambo ambalo ameweza kunifanyia. Wewe umewakosea watu mangapi? Na wewe umesamehewa mangapi? Yale unayoyafanya sirini tusiyoyaona, Mungu amekusamehe mangapi? Mchana wa leo liwe ombi langu na liwe ombi lako kwamba Mungu nifundishe kusamehe. Haijalishi nimeumia kiasi gani, haijalishi nimeumizwa kiasi gani, lakini nifundishe kusamehe. Na ninaposamehe, nisamehe kweli kweli, ili Mungu naye aweze kukusamehe. Mungu anawaita watu wake katika siku za mwisho ili kuwaonya wanadamu wote wamche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja. Juma hili tunapohitimisha juma la uamsho wa uwakili la mwaka huu wa 2024, ni muda wa kutosha kwa kila mfuasi wa kweli wa Kristo kumweka Mungu kwanza au kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ahadi ya Yesu inabaki kuwa ya hakika kama vile alivyoisema mara ya kwanza, na hayo yote mtazidishiwa. Je, unaamini hilo? Mkristo mwenzangu, unaamini hilo? Kwamba unapomtolea Mungu utazidishiwa? Tutafute ufalme wa Mungu mchana wa leo. Tumekuwa tukisema ahadi zetu kwa siku zote 8, na leo tutasema tena ahadi yetu. Nikisoma utasoma nyuma yangu. Kwa msaada wa Mungu ninachagua kumtafuta Mungu kwanza. Kwa msaada wa Mungu ninachagua kumtafuta Mungu kwanza. Mungu atusaidie. Mungu atubariki. Tumuombe Mungu atembee na sisi. Atufundishe kumchagua Mungu kwanza, ili hayo mambo mengine baadaye yatafuata. Jiulize wewe mwenyewe, umempa Mungu nafasi ya kwanza ama umeamua kumpa Mungu nafasi ya mwisho? Mungu atubariki mchana wa leo. Mungu aweze kutusaidia tuweze kupeleka hii nuru tulionayo kwa wale wasiomfahamu. Tutasimama wakati mzee wa kanisa, Mzee Maiga, akija kutuombea, akitukabidhi mikononi mwa Mungu. Kwa wiki nzima tumeweza kuwa na ahadi mbalimbali tukimwahidi Mungu katika mali zetu, katika mapato yetu. Je, tutafanya au tunaongea tu kwa sababu tupo katika nyumba ya ibada? Ahadi hizi au